Msanii anaitwa Baddest, na kama unavyoona, unavyosikia, sound ni kali sana. Sound fulani ambayo inatikisa moyo, lakini inakufanya pia ufurahi na kuenjoy. So hii ni mazoezi tu, sijui baadaye itakuwaje. Lakini pia jukwaa hili litakutanisha wasanii tofauti tofauti ambao kila mmoja na story yake, na mpaka leo wanakuja kuwa A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri, watu wamepitia vitu vikubwa sana. Hatari nakwambia, Singeli inacheza mdundo mdogo mdogo. Ah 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 ah.
Unajua mimi najivunia sana nikimwonaga Jay Melody kwa sababu ni mwenzangu ambaye tunatokea mtaa mmoja Tandale, na nikiangalia aso zake ambazo amepitia leo hii tunamuona kwenye majukwaa makubwa kama hivi na nyimbo zake zinahit. Kwangu na enjoy kwa sababu tunaona wote watoto wa mtaa tumeaso na Mwenyezi Mungu anatuonyesha.
That's nice. Nimependa hiyo. Nimeona wakati unafanya rehearsal umefanya pamoja na band, live band.
Ndio.
Hebu international, yani imekuwa international sasa hivi. Zungumzia hilo kuhusiana na wewe kufanya Singeli na live band.
Kwanza kabisa kama unakumbuka tokea siku nakwambia kwamba CLOUDS hawana mbambamba, au sio bwana? Kama hawana mbambamba wana kauli yao moja nakwambia tunakufungulia dunia. Kwa maana hiyo kupitia tamasha hili la Fiesta tunaweza kuonyesha ni jinsi gani Singeli ni kubwa na watu wanaweza kufanya huu muziki kwa aina yoyote vile ambavyo inakuwa ni instrumental kali, muziki mzuri, melody kali, yani hivyo vinafanyika. Kwa maana hiyo CLOUDS wamenituma kuonyesha kwa watu kwamba Singeli tunaweza kuperform na live band na show ikawa kubwa na kali vile vile kama unavyodhania.
Alafu Singeli mnaweza mkaswitch na vitu vikakaa vile vile.
Hiyo kawaida yetu bwana.
Sholo, nataka uwaambie mashabiki zako wa Sumbawanga, lakini wa Tanzania ambao wanakutazama live on CLOUDS TV, ambao watakuona show yako, kitu gani cha kuwaambia pia ambako tutaenda mikoa mingine kuhusiana na Sholo na Fiesta kwa
Kama wanavyosema kwanza Fiesta weka maneno, kama ni weka maneno. Kwa maana hiyo tumekuja Sumbawanga kuja kuweka maneno na maneno yenyewe ni burudani. So maneno papala papala si a kama unavyokuambia CLOUDS hakuna mbambamba, weka maneno. Fiesta 2022 tupo Sumbawanga. Kwa hiyo watu wa Sumbawanga wasogee haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu kama unavyoona mimi mwenyewe na energy kubwa, na mimi naamini hii ni nafasi kubwa ya kuonyesha watu kwamba Sholo Mwamba ni mkubwa jinsi gani. Naamini tukimaliza Fiesta mwaka huu, Sholo Mwamba uji hata kile kiasi ambacho kilichokuwepo kina ya.
Ubeti, twende twende. So alikuwa ni Sholo Mwamba ambaye tumezungumza naye. Trust me, crowd ya watu wa Sumbawanga wako tayari, na on stage right now yupo Jay Melody ambaye anaendelea na kufanya rehearsal. So hakikisha unapata tiketi yako mapema kwa ajili ya kuona nini ambacho kitaendelea.
Fiesta 2022. Weka maneno.